Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jaribu mpendwa, uwe maskini wa roho, maskini wa roho. Utataka kujua ibada ya katikati saa ngapi? Utataka kujua kama ni melody wanakutana saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hii mbegu ikitaka kumea ndani inaanza ukiwa mdogo pia. Yesu akiwa na miaka 12 watu wakajua ya kwamba huyu ameanza uendazimu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mambo anayoyaongea si ya duniani, yamekuwa ni mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakamuita huyu ni wazimu, mtoto wa Yusufu amekuwa wazimu. Mambo yenye anaongea na wazee wakubwa, wazee wa miaka mingi, yeye anaongea ndani, anawezaje? Nao wazee wanamsikiza kwa sababu ndani yake kuna neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie, ukiwa na neno wewe ni mzee. Ukiwa na neno wewe ni maskini kweli ambaye unatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu lisipungue kwako. Neno la Mungu hili ambalo tunasema linaweza likakuvusha ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili neno la Mungu linaweza likakubeba ukaenda mbali kwa sababu ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nifurahi kwa sababu ya mipangilio ambayo ilipangwa mwaka huu ya vipindi vya mikutano. Haleluya.
Amen.
Pengine niulize ndugu Eric, tangu juzi wamama walienda masomo, umeona nini? Kuna changes ama ni ile ile? Hiyo ni wazi, kuna mabadiliko ama ni ile ile? Oh, basi. Sawa. Karani, nina swali. Baada ya mafundisho ya wamama, umeona matunda katika ujio wao tu wakiingia kwa nyumba na vile mnaendelea kwa hii siku kadhaa, umeona mabadiliko? Kumaanisha tangia hiyo siku hawajaona mabadiliko, bali wanangoja. Kama ni vitambi wanangoja. Ndugu Eric anangoja. So haina shida wapendwa, neno la Mungu likikuwa tu kwako na unaweza na sijui mimi nimeona, nimekuwa natoka mama akapanguza viatu na nilikuwa sioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa natengenezewa viatu na kijana wangu, hata simuoni sasa hivi. Odi ndio huwa anatengeneza viatu ananivalisha nini, lakini nimeona mama leo akichukua nafasi nikasema kumbe kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mambo haya tafadhali isiwe bure, isiwe inatoa nafasi kubwa. Wewe unakumbuka siku hiyo watu 100 walikaa mahali pamoja. Watu hawa wengine ni wanabiashara wakubwa, wamefunga biashara. Kuna watu walikuwa wanafanya sokoni na hawakuenda kwa sababu ya hiyo siku. Kuna watu walifunga, kuna watu walifunga hawakukula wakaomba kwa sababu ya hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu uende huko, utoke huko, uwe vile vile. Hiyo ndio wanatuambia ya kwamba je, Yesu atakaporudi utajibu nini? Haleluya.
Amen.
Ulienda ibada ndio sawa, lakini sikujui. Sikujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukienda ibada, kumbuka ya kwamba hiyo ibada malengo lake ni nini. Zingatia, ufuate, nawe utapata nguvu. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa nasikia habari za hiyo ibada ya wamama, nikaomba ruhusa wakanipa. Nilitembea nikitangaza kila kona, Kisumu ndogo, Maweni, kamaliza na Shauri Yako, nikiwaambia ibada iko Shauri Yako Gospel of Peace. Watu walifurahi, watu wakaniambia wapi sana.
Amen.
Ndio nikawaambia hii kazi ya Mungu mwendazimu kidogo haiwezekani.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza, wahubiri wakubwa wanaogopa kuhubiri hapa nje. Hapa hapa. Hapa nje. Yesu hakusimamisha crusade mahali akahubiri hadharani. Bali alikuwa anatembea. Ukisikia alikuwa anatembea vijijini akiwaita watu ndio wakuje awakalishe mahali ambao wameitika. Alipokuta Petro alimpata pale kando ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiye akaomba jukwaa kidogo tu ahubiri. So wahubiri wa sasa wanataka watangaziwe kwanza wiki moja na itangazwe kwa television na kwa redio, naye aje atue mahali atulie, atakuja kuhubiri kwa wakati mzuri ambao watu wameruka wamesweat, yeye atatokea ahubiri. Haleluya.
Amen.
Lakini kutembea tu ana kwa ana na watu ni kazi ngumu. Wao wanasema kwamba ni wendazimu. Haleluya.
Amen.
Na kama si wendazimu, si ningekuwa na mfuasi wangu tunatembea na yeye? Hakuna. Nani ako tayari kutembea awe mwendazimu kama mimi? Hakuna. Haleluya.
Amen.
Hata nikibeba mama anasema hii radio tazima kwanza. Na hata siwezi kutembea na radio, itaonekanaje? Haleluya.
Amen.
So mambo haya si rahisi na si wito wako, hautaweza. Na wasii katika jina la Yesu.
Amen.
Ukumbatie kila ambacho kilicho ndani yako. Haleluya.
Amen.
Wewe ni wa kuomba, omba tu. Omba tu. Mungu atakusaidia. Wangapi walikuwa kwa maombi ya usiku leo? Tulikuwa na Eric. Wewe haukukuwa bana. Mama. Mama ndio niliona, si ndio? Wako wapi? Yeye alisikia. Oh, umeona sasa. Alafu nani mwingine? Tulikuwa wangapi ndugu? Wanne ama? Evali. Evali ni huwa tuko naye kila mara. Ni kama yani ni wetu tu kila siku. Kwanza nikiitisha yeye huwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So maombi ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msichana wangu ameshuhudia ya kwamba alilala akijua anaenda hospitali. Usiku wakati tumeomba, tumemwombea pamoja na yule mtoto, na hatuna habari ya kwamba alikuwa mgonjwa. Haleluya. Nikaomba tu. So Mungu aliyekutendea mema ni mzuri, ambaye alisikia akakuondoa badala ya kwenda hospitalini akakugeuza kwenda kanisani. Haleluya. Kwa hivyo mnapoomba, msiombe mkijua ya kwamba ni nyinyi tu. Msiombe mkiangalia ya kwamba labda muambiwe, hapana. Omba vile Roho wa Mungu anakusaidia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaambie kwamba najua ni kazi ngumu ya maombi, lakini ingekuwa vyema tungeweza kufunga na tuombe kwa sababu ya watoto wadogo. Haleluya.
Amen.
Story ya watoto inatuvunja moyo, kwa sababu mkikaa mwezi wa kufuata magonjwa kwa watoto, tena wote, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Nilikuja nikasema ya kwamba Mungu nisaidie nisiwe ninaombea watoto kanisani wagonjwa na ninaenda nje kuwaombea wengine. Wacha nikaombe tu kule na Mungu ukaponye nyuma yangu, kwa sababu haitafaa kabisa mimi kukaa ndani ya kanisa kuombea watoto. Haleluya.
Amen.
So Mungu wetu akaweze kusikia na akaponya watoto wetu. Kwa hivyo tutapanga tukuwe na siku kamili ya kufunga na tuweze kuwaombea watoto wadogo, maana tuna cases nyingi tu. Kila mtu ukimuuliza anasema mtoto tu alikuwa moto na hata hatujalala. Haleluya.
Amen.
So hiyo ndio hatutaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo njaa ambayo tunayoihisi, wacha iwe ni njaa ya neno la Mungu. Na je, mtu akiwa na njaa anafanya nini? Hawezi kula kama hajaleta, si ndio? Si anatafuta. Mtoto mdogo nimeona hawa watoto wakianza kuwa huko nyuma, Akianza kuona dalili ya njaa anafanya namna gani? Anatafuta mahali kuna njia ya kukula. Haleluya.
Amen.
Anafuata mama anamwambia nipe 10. Ukimpa 10 anaenda anatuliza njaa. Na hiyo ni sawasawa na sisi. Yesu anaongea ya kwamba wanafunzi nyinyi, heri wenye mnaokaa na njaa saa hii, maana mtasibishwa. Nyinyi sasa ufalme wa mbinguni utakuwa wenu. Kwa hivyo nyinyi ambao mmeshiba, ukisoma hapa chini naambiwa ya kwamba wale ambao wameshiba ni watu ambao wako dondikea na ibada zetu. Ni watu ambao hawataki kujua ibada leo ni ya kina nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni watu ambao hawataki kujua wao ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili mwili wa Yesu Kristo ukamilike mahali hapa, lazima tuunganike zote vile tulivyo, ndio tuitwe kanisa la Yesu. Kwa hivyo fikiria kama wewe ni mwili wa Yesu Kristo na umetoka ndani ya ibada. Tuassume wewe ni nywele. Nywele ukitoka kumaanisha hatuna nywele. Je, mwili wa Yesu umekamilika? Yeah? Haya, jichukue sasa, wewe ni mkono na umeondoka kanisani kwa sababu ya mambo yako yanayokuhusu tu. Umeona leo hapana. Waonaje yani mwili wa Yesu Kristo ukiwa haujakamilika, mkono hakuna? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo Petro alivyofundisha wanafunzi wake, ambao yeye aliona ya kwamba hawa ndio wanakubali na kusikia ya kwamba tutaujenga mwili wa Yesu Kristo kwa sababu ya kukaa pamoja. Nywele isiachane na kichwa, sikio isitoke mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, wewe ni mdomo na hauko leo, Yesu atasema nini? Ukichukua hiyo maneno uweke ndani yako, hakuna siku itawezekana ukaona ya kwamba ni rahisi tu mimi kukaa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Na kuna vifungu vinasema kama kweli utaitisha kwa Mungu wako mkate, yeye atakupa mkate. Haleluya.
Amen.
Atakupa mkate. Hawezi akakupa nyoka, hawezi akakupa jiwe, maana yeye ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mambo yenye tunasema ya kwamba haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Tumwambie Mungu ukweli, naye atatenda. Haleluya.
Amen.
Kuna kesi ilikuwa na ndugu mmoja ya kotini, ili ukaweze kusamehewa, kaweze kupewa nafasi na Mungu, ukafanye kazi yake vizuri. Haleluya.
Amen.
Nafananisha na huyu dada ambaye alisema uongo ili apate nyingi, hakufanikiwa mpaka sasa. Alichoka na akawachana naye, maana alidanganya wakili ya kwamba ameandikiwa barua ya kwamba yeye hatafaa kwa kazi mahali. Walipomuitisha barua hana, alisema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uongo umeshika kanisa, umemaliza kanisa, umefanya mateka kanisa kwa sababu ya uongo kwa huduma. Haleluya.
Amen.
Uongo. Wapendwa, ukiwa huko kanisani, mwambie mtu anayekupigia simu niko kanisani. Mimi hata muhindi akija vipi, namwambia niko kanisani. Yaani namwambia ukweli ili ajue ya kwamba niko kanisani. Haleluya.
Amen.
Kuna uongo ambaye nilikuja nikafundisha hapa ya kwamba kwa sababu gani Kapata mfano Abraham alipotaka kumtoa mtoto wake Isaka kama sadaka, alisema uongo kwa mke wake. Haleluya.
Amen.
Hakumwambia sasa mama Isaka nampeleka kumchinja, hakusema. Kumwambia tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Na moyoni mwake alikuwa anaenda kumchinja mwanawe kama sadaka. Tukasema pia ya kwamba unaweza ukasema maneno ambayo ni ya uongo ili ukaweze kuepuka na balaa fulani. Kwa mfano, tukampata ya kwamba Sara, Abrahamu akasema ya kwamba huyu ni dada yangu, ili asiwawe na wale watu wa nchi ya kigeni. Kwa sababu gani? Sara alikuwa mrembo wa kupendeza sana, na akaona watakapojua ya kwamba mimi ndiye mume wake, watafanya namna gani? Watanipiga waniue na wachukue mke wangu. Akawaambia huyu ni dada yangu. Haleluya.
Amen.
Angalia ule uongo sasa. Aliposema ya kwamba ni dada yangu, usiku walimchukua Sara wakampeleka kwa mfalme. Maana sasa mfalme amepata mke mzuri ambaye anataka. Alipofika huko, Mungu kwa sababu atakutetea na atakupigania, huyo mke alikaa huko masaa yote, hakuna kitu kilifanyika. Mfalme akasema kuna nini leo? Nini inaendelea? Kuna shida gani nyumba hii leo? Lakini Mungu kwa sababu anataka kumtetea Sara, wenye ujuzi, wenye taaluma ya kujua, watu ambao wanajua vizuri sana utafiti wao, kuangalia, je, shida gani imeingia kwa mfalme? Huyu mke ameingia na mfalme hajalala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna amani kwa ikulu ya mfalme. Kwa sababu gani? Sara ako ndani. Mungu alizuia mfalme akamwambia katika ndoto ya kwamba huyu ni mke wa mtumishi wangu, usimguze. Alitolewa ndani ya ikulu Sara, hajaguzwa, na akapelekwa mpaka kwenye nyumba ambayo Abrahamu yuko, akaambiwa chukua mke wako na kesho mapema rauka utoke hapa. Ulidanganya kwamba wewe huyu ni dada yako. Akasema kweli nilikubali, lakini nilikataa, lakini huyu kweli ni mke wangu, lakini sasa mimi naogopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuambia nyinyi wa mama ya kwamba msione ya kwamba watumishi wa Mungu wanapoendelea kufanya huduma, Mungu hawalindi, anawalinda. Mungu atakulinda wewe wakati unapita mahali pabaya. Mungu atakulinda wewe wakati wewe unaona ya kwamba hauwezi. Haleluya.
Amen.
Ninagundua ya kwamba Mungu wetu anapenda hiyo. Lakini sio useme uongo kwa mchungaji, ukaseme uongo kwa washirika, ukaseme uongo kwa viongozi. Haleluya.
Amen.
Haitafanya, maana ni kazi ya Bwana. Utasema uongo kwa ajili ya usalama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona mtu anatafutwa na panga anataka kuuawa. Wanakuambia amepita wapi? Usionyeshe njia ambayo ameendea. Atawawa. Sema ameenda na huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya usalama. Haleluya.
Amen.
Lakini hauwezi ukasema kwamba ndio huyu hapa amenipita saa hii. Wakimuua hiyo damu iko juu yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni wewe umeelekeza. Kama si wewe hangewawa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukae macho katika kazi ya Bwana. Tuache uongo katika huduma. Hiyo ndiyo inaua kanisa, hakuna kitu kingine, uongo. Uongo ni kusema hata kinyume na mtu. Mtu anasema twende, wewe unasema tusiende. Hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuangalie ni mambo gani tunafanya ili tuweze kuongeza huduma mbele, sio kuvunja. Na ole wake mtu yule ambaye lawama itamlalia yeye. Juzi nikasema jiwe la kusagia litafungwa shingoni mwake, Atupwe kwenye bahari. Sijui hiyo maandiko vile nasema hivyo, ukichukua kama wewe utaonaje? Nakumbuka tu mimi sikuwekwa jiwe kwa shingo, lakini wakati tulienda ubatizo nilikuwa narushwa na maji mpaka naanguka chini. Sasa nikasema, na je, ningewekwa jiwe shingoni ningepatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitasahau hiyo ubatizo, sijawahi kuwa namna hiyo. Niliangukiwa na maji, yani inaamka kama nyumba hii, alafu inakupiga unapotea. Sijui nilikuwa napatiza nani akaniponyoka kwa mikono. Hasa na waziwazi mtu wa wenyewe atapotea, nitaambiwa alienda wapi, nitaeleza nini? Mimi mwenyewe kwanza nimeumia, nimeenda na maji, sasa itakuwaje? Hiyo ni kazi ambayo Bwana anatuita tuifanye. Kwa hivyo tusiwe watu wa kufanya vitina kati ya wengine. Hiyo vitina tutazikwa kwa maji, kumaanisha ya kwamba Mungu atakuua. Haleluya.
Amen.
Ukifungwa hilo jiwe wekwe kwa bahari huko utakufa, hautapona. Kwa hivyo Mungu atakuua kiroho, licha ya kwamba wewe tutakuona unatembea lakini umekufa. Kuna watu wako sambulio. Unauliza mtu wewe namna gani, anasema ai, mimi kwa kuimba mimi nilikuwa nikianza kuimba bwana, kanisa linachangamuka. Na hata watu hawataki niache kuimba, lakini siku hizi nasema unajua rika naye ikienda nilikuwa bado nina nguvu. Hapana, huyu mtu alikufa kitambo, alifungwa jiwe la kusagia ikatupwa wapi? Kwa maji. So sisi tunatembea naye tu, lakini hayuko. Haleluya.
Amen.
Yeye ameuawa kiroho. Kwa hivyo tuwe macho wapendwa. Tunaambiwa ya kwamba sisi tukaweze kujua neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Hili neno litakusaidia. Wakati kuna uongo utajua. Ukiwa na neno tu. Unajua neno ni nani? Neno.